Mstari wake wa 14, kitabu cha Hesabu 21 mstari wake wa 14. Biblia inasema, Hesabu nombre 21:14, Biblia inasema hivi: kwa hiyo imesemwa katika chuo, imesemwa katika chuo, na hicho chuo kinaitwa chuo cha vita vya Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Biblia inasema kwa hiyo imesemwa katika chuo cha vita vya Bwana. Chuo cha vita. Ukisema chuo cha vita, tunaona ya kwamba ni mahali watu wanapojifunza vita. Na kumbuka jina la Mungu wetu ni Yehova pia Sabaote. Sabaote maana yake Bwana wa majeshi. Na unapoanza kusema jeshi, tayari tunaona kwamba kuna vita. Unapotaja jeshi kuna vita, ukitaja jeshi kuna ulinzi. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa?
Kwa hiyo unapotaja jeshi, ukisema jeshi moja kwa moja kuna vitu kadhaa unavyoviona. Jambo la kwanza, kuna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili, kuna ulinzi. Sasa Biblia inasema imeandikwa katika chuo cha vita vya Bwana, yaani chuo, kwa hiyo katika kitabu cha vita vya Bwana. Maanake Mungu ana kitabu chake, na ndani ya hicho kitabu kuna mambo yanayohusiana na nini? Na vita. Kwa hiyo kumbe kuna muda Mungu ni wa amani na kuna muda Mungu ni Mungu mpiga vita. Kuna muda Mungu ni wa amani na kuna wakati Mungu anapiga vita. Kama Mungu anaweza akapiga vita, sisi tunahitaji kujua ya kwamba kukaa kimya kwetu, kuna vitu tunaweza tukabaki kimya na kuna vitu vingine unahitaji wewe kupiga vita. Yaani kuna mambo lazima utapambania wewe kama wewe. Wakisema katika chuo cha vita cha Mungu, wanaeleza ya kwamba kuna wakati Mungu atatulia kimya. Ukisema chuo maana yake nini? Kitabu cha vita. Katika kitabu cha vita ni Mungu ameleta mbinu, maana, namna ya kushinda, wakaandika, na hicho kitabu kikaletwa kwa watu. Ni kazi ya watu kujifunza namna wao kupiga vita. Kumbe Mungu muda mwingine haingilii vita vyetu, anabaki kimya kwa sababu anahitaji wewe upige vita. Unaweza ukasema Bwana atanipigania, Mungu akasema hapana, ninahitaji upigane mwenyewe kwa sababu nimekupa mbinu yote. Na ndio maana hata walimu kuna vitabu wamewapa. Sioni mwalimu ambayo wanakujaga kumwambia mwalimu mkuu yuko hapa, wewe una vitabu vyako, serikali inakuja kuleta vitabu. Kwa hiyo kuna watu wanaieleza wale wa walimu wako unayoongoza kitabu hicho, ratiba ni 1, 2, 3, 4, 5. Walimu wanapochukua wanaingia darasani, wanaanza kufundisha. Shida ya mtoto kama hajaelewa vizuri, shida sio serikali, shida inatokana na mwalimu au na yule anayosikia. Mungu ameshaandika kitabu cha vita. Shida sio Mungu amenyacha, Mungu amwachi mtu. Unahitaji kujua utapigaje vita kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo katika chuo cha vita cha Bwana, Mungu amesema kama kuna chuo cha vita au kuna kitabu cha vita ambacho Mungu ameandika, pia kuna chuo cha manabii kipo pia. Kwa hiyo siwezi nikachukua chuo cha manabii nikapiga nacho vita, haiwezekani. Mtu mmoja asema amen. Angalia Luka 4 mstari wa 17. Luka 4 mstari wa 17. Biblia inasema nini? Luka 4 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Yesu anapoingia sinagogi wakamupa chuo cha nabii Isaya. Maana yake kuna chuo cha manabii Kuna chuo cha kina Joshua wapiga vita, kwa sababu mashujaa wa kwanza katika vita, ukitaja mambo ya vita, jambo la kwanza, mtu wa kwanza katika wana wa Israeli wote aliyopiga vita kabisa katika tangu kuanzia Ibrahimu. Ibrahimu ni pekee mwanzilishi aliyopiga vita akashinda. Yakobo hakuwahi kupigana jeshi lolote, alipigana na Mungu tu peke yake. Kwa hiyo wanaposema jeshi la Bwana vita hivi, hawasemi kwa vita Yakobo alivyovifanya. Wanaongelea vita ambavyo utapambana na maadui zako. Kuna mtu mmoja amenyelewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka hakuwahi kupigana vita vya mapanga. Yakobo hajawahi kupigana vita vya mapanga. Kizazi chake chote hakuna mtu mmoja aliyotokeza kabisa akaanza vita vya mapanga, anaitwa Joshua. Kwa hiyo ukisema katika kitabu cha vita vya Bwana tunamwona Joshua mpambanaji, mtu mwenye uwezo wa kupiga vita. Mtu mmoja anasema amen. Huwa anajiuliza maswali mengi sana.
Amen.
Kwa nini maadui wa Israeli walikuwa wanawashambulia kuliko Mungu ashushe tu moto juu wachome wale watu? Lakini Mungu anasema andaa jeshi na ukapige vita. Mungu alikuwa anafundisha, kuna mahali nitaingilia kati, nitatuma jeshi langu la mbingu litashinda, na kuna wakati na wewe utahitaji upigane mwenyewe. Jifunze kupiga vita mwenyewe. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Nimesema aina ya vyuo au vitabu. Kuna chuo cha vita, kuna chuo cha manabii. Mtu mmoja anasema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akampa chuo cha nabii, manake kitabu cha, akasoma vilivyoandikwa na nani? Kuna kitabu cha ukumbusho. Huko Mungu anakumbukaka mambo mazuri mtu anayoyafanya. Kitabu cha ukumbusho kipo Malaki 3 mstari wa 17. Ukisoma Malaki 3:17, Biblia inasema watu hawa ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Manake kitabu cha ukumbusho hapa Mungu mwenyewe ndo anakifunguaka. Kitabu cha ukumbusho mwanadamu hakumbuki, ni Mungu ndo anakumbuka. Katika hichi kitabu Mungu amejipa mwenyewe, hajawapa wanadamu. Hicho ni Mungu mwenyewe. Mungu ndo anakumbuka peke yake ya kwamba mtu huyu amefanya hicho. Hicho ndicho kilichopitikana na Ezekieli. Wakati anapotaka kufa anamwambia Mungu, kumbuka yale niliyofanya. Mungu akamwambia malaika, fungua kitabu chako, angalia Ezekieli. Waliposoma wakasema ametenda, ametenda. Mungu akamwambia nabii, sasa nenda ukamwambie ya kwamba nimesikia maombi yake, hatakufa tena. Hicho ni kitabu cha ukumbusho, hicho ni kumbukumbu. Mungu anakumbuka peke yake. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa? Jina Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vipo vitabu vingi katika Biblia, vingi sana, namna ambavyo Mungu alivyovipanga. Lakini mimi nakuelezea hapa jioni ya leo katika kitabu cha vita vya Bwana, namna ambavyo unaweza ukapiga vita na namna ambavyo unaweza ukalinda kile ulichokipokea. Angalia, shida si kushambulia. Shida pia ni kwamba nikishanyang'anya hii simu ya kwangu naweza kuitunza?
Amina.
Kwa sababu watu wengi tunapenda kushambulia. Tunaweza tukashambulia adui akaacha vilivyo vyetu. Nitakapokuja kuishika na kubeba, ndani ya muda mdogo naweza nikapoteza tena. Shida mwanangu sio tu mpaka kupigana. Shida ni kujua namna ya kutunza kile ulicho nacho. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ndio maana Yesu anasema watu hawa ni mmoja wa watu waliosikiliza neno. Ndio anasema ndege walikuja wakachukua ile mbegu iliyoanguka katika ile shamba. Yesu anasema ni watu waliopokea neno, ila shetani akaja usiku, adui akaiba. Okay, kumbe naweza nikapokea uponyaji, naweza nikapokea kilicho cha kwangu nachokitafuta, ila baada ya muda kidogo naweza nikakipoteza. Unataka nini? Katika jeshi unahitaji kushambulia na unahitaji kulinda pia. Hiyo ndio chuo cha vita cha Bwana. Katika chuo cha vita cha Bwana kuna silaha nyingi na tunazijua. Amen. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana Biblia inakwambia vaeni silaha zote za. Anaposema silaha ni kwa sababu kwenye chuo cha Bwana cha vita silaha lazima iwepo.
Za Mungu. Zile silaha ziko kwenye chuo. Chuo gani? Ni chuo cha vita. Chuangalieni kwenye chuo cha vita, mchukue silaha na mtapambana. Ukisha kupambana basi utashinda. Ukishashinda linda pia. Ndio maana Biblia inasemaje? Linda sana kile ulicho. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Linda sana ulicho nacho, asije mtu akafanyaje? Kumbe unaweza ukawa na kitu mtu mwingine akakinyang'anya. Kwa hiyo mwanangu, unahitaji kujifunza hilo ya kwamba ukishambulia, jioni ya leo umeshambulia. Nimeona watu wameshambulia, nimesikia watu wakishambulia, wakinyang'anya vilivyo vyao. Unajua namna kutunza ulichokipata. Mtu mmoja atusaidie sana. Mtu mmoja atusaidie kusoma jambo hili samani. Mtu mmoja anisaidie kusoma mstari wa Biblia. Angalia silaha tutakayotumia hapa sasa hivi. Kitabu cha Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48. Tutakayotumia silaha tutakayotumia. Biblia inasemaje? Angalia. Katika desturi na kanuni ya wapiga vita wa Mungu, na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaniwe azuiaye upanga wake usimwange damu. Oh, kumbe naweza nikawa na upanga na nikauzuia. Mtu mmoja asema amen. Katika chuo cha vita cha Bwana, silaha yetu ya kwanza ni upanga. Biblia inasema alaniwe yoyote atakayozuia upanga wake usimwange damu. Si kwenda kuchukua upanga wako nyumbani na kwenda kumfuata wewe bibi mchawi wewe na kuua. Sio hiyo. Mtu mmoja anasema amen. Sio hiyo. Kwa hiyo maana yake ni mtu yoyote anayoshindwa kuomba. Ndio maana wanangu, nyinyi mnayopenda kutumia mafuta, maji na chumvi na picha na vitu vingine, huwa mnajilani wenyewe, kwa sababu Mungu anataka watu waombaji, watu wanayolinda si kwa njia ya picha, wanalinda kwa njia ya silaha yao wenyewe. Umeelewa paka hapo? Ndio maana Biblia inasema alaaniwe yoyote azuiaye upanga wake usimwange damu. Upanga ni kitu gani? Katika chuo cha vita cha Bwana upanga ni kitu gani?
Neno, maneno.
Okay. Waefeso ngapi?
Waefeso 17.
6 mstari wa 10 na ngapi? Unasemaje? Nanyi mfanyeje?
Twaeni upanga
Twaeni upanga. Kwa hiyo huu upanga uko wapi?
rohoni. Upanga ni neno.
Waefeso 6. Mstari wa 17 unasema, tena ipokee chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Umenyelewa mpaka hapo? Upanga wetu ni neno la shangilia kwa ajili ya Yesu. Okay, sasa nauliza, Biblia inasema alaniwe mtu yoyote azuiaye kutumia upanga wake, maana yake nini?
Kutumia neno la Mungu.
Umeelewa?
Kinywani mwake.
Umeelewa sasa?
Yes.
Alaniwe mtu yoyote asiyotumia neno la manake yule ambaye hana uwezo wa kutumia kinywa.
Asiyetumia Chake.
Sasa unaona namna watu wengi wamelaniwa sasa. Muda wa kuomba wamewapa mafuta ya kujipa, muda wa kuomba wamewapa chumvi ya muda wa kuomba wamewapa picha ya kulalia, muda wa kuomba ana maji ya upako. Kwa hiyo hana haja ya kuomba. Yeye akisikiliza tumbo inauma, maji, leta maji yangu. Kura, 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 kura. Oh, Mungu wa Apostle John, we shindwa kwa jina la Yesu. Mungu wa Apostle John hayupo kwenye maji. Mungu wa Apostle John Anajidhihirisha kwa watu wanayojua kutumia upanga. Pamoja tumeelewa ya kwamba Biblia inasema alaaniwe mtu yoyote asiyotumia upanga wake. Na upanga ni neno la Mungu. Maana yake yoyote ambaye hajui kutumia neno la Mungu na kufanya vita, huyu mtu
Amelaaniwa.
Kwa hiyo ukiwa umelaaniwa hakuna kitakachoenda mbele, kwa sababu Mungu anataka ule kwa upanga wako. Maanake unahitaji kutumia upanga wako. Na upanga anasemaje? 17, angalia tena, ipokeeni chepeo na upanga, pokeeni. Kwanza pokea chepeo, na maana yake ukipewa chepeo pamoja na upanga unakufuata. Ule upanga ni upanga gani? Anasema upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Maana yake kabla tujaanza kupiga vita, hakikisha ya kwamba ndani ya kinywa chako kuna neno linalohusiana na vita. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Hebu fikiria tu kwenye maombi. Baba, kwa jina la Yesu, kila roho ya kichawi naiteketeza sasa, naye kanyaga kanyaga. Huyu anakanyaga kanyaga, mwingine anasema e Baba, nabariki nchi ya Israeli, Mungu wa rehema na Tanzania naibariki. Kwa Mungu mwenyewe anaangalia sasa,
Hapa kuna nini tena?
humo hamna kitu tena hapa. Yaani hapa hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hakuna kitu hapo. Kwa hiyo kabla ya kupiga vita, hakikisha katika kinywa chako kuna neno la
Hiyo vita
Yesu. Alipokuwa anatamani kusema Roho wa Bwana yuko juu yangu, akaenda kwenye chuo cha Isaya akasema Roho wa Bwana yu juu, kwa sababu alikuwa anahitaji kudhibitisha roho wake ya kwamba roho yupo juu yangu.
Kaisari juu yangu.
Hawezi kwenda kusema kitabu kingine, ameenda sawasawa na kilichopo. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Basi utaenda kutumia upanga wako sasa, ambao ni neno la nani? Mifano miwili mitatu ya hii. Biblia inasema, kumbuka, ukitumia wewe silaha ni kwa sababu adui yako naye ana silaha. Nipe masikio yako vizuri. Ukitumia silaha manake adui yako ana silaha. Amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Hauwezi ukatumia kitu ambacho pia adui yako hana. Ndio maana amesema silaha, manake adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo wewe wanakuambia chukua silaha, kwa sababu wanajua kama wewe hauna silaha adui yako atakumaliza. Sasa kwa nini Yesu anasema alaaniwe? Biblia inasema alaaniwe ni kwa sababu moja. Watu ambao hawana neno la Mungu huwa wanapenda kulialia sana na kusema Mungu hayupo. Mungu ameniacha, Mungu ameniacha. Kama Mungu hakuwepo uchawi unatumiliki hivi. Mungu ameniacha. Sikiliza, watu hao wanalia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu silaha yao hawaitumii. Kwa hiyo wanapowapiga wao, jambo la kwanza ni kulia na kumlaumu Mungu. Hapana kumlaumu Mungu. Huu sio muda wa kumlaumu Mungu. Huu ni muda wa wewe kusimama na kutangaza. Huu ni wakati wa wewe kusimama na kutangaza. Piga makofi yako na kuomba na kutangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watashindana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watashindana lakini hawatafanyaje? Hili neno hili ni neno kubwa sana kwa watu wanayotaka kupiga vita. Maana yake kuna vita viko mbele yako. Ukisema watashindana, maana yake mbele yako tayari kuna vita. Ukisema watashindana nami, maana yake tayari wameshaanza kushindana nawe. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Naongea kitu hapo na unyelewe vizuri. Ukisema watashindana, maana yake tayari umethibitisha kwamba kuna watu wanashindana na wewe. Kwa hiyo maana yake kama watu wanashindana na wewe, Mungu anakuambia na wewe usema kwamba watashindana lakini hawatafanyaje? Kwa sababu upanga ni neno, rudisha neno kwa. Oh, watu hawajanyelewa. Upanga ni neno, rudisha neno kwa nini?
Watashindana, manake kuna watu wameinuka kushindana na wewe, ila hawatashinda. Maana yake kuna neno lile ni la kwako unayotaka kuongezea, ila hawatalishinda. Watapigana nami, ila hawatanipiga. Wamenitupia magonjwa, ila hawataniua.
Amen.
Hata hujanielewa.
Amen.
Wametupa magonjwa, ila kuniua hawataniua. Yule aliyotupa magonjwa ameshambulia na upanga wake, umechomwa katika mwili wako, ndio maana mwili wako unauma, na ndio maana una matatizo na maumivu. Unahitaji kurudisha. Tumia upanga wako, ndicho Bwana anakuambia. Utumie pia kwa imani, kwa sababu aliyokupiga ugonjwa ametumia imani. Aliyokupiga ugonjwa ametumia imani, na wewe unahitaji kurudisha kwa njia ya imani tena. Oh. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Upo tayari kushindana saizi? Eh? Upo tayari kabisa? Shangilia kama upo tayari. Simama kwa miguu yako. Siku moja wana wa Israeli, Goliathi anawatukana. Nyinyi angalieni watumishi wa Sauli, mnasema mna Mungu nyinyi, angalia walivyo hawa. Goliathi akiongea wana wa Israeli wanakimbia, wanatetemeka. Kinachoonyesha ni kwamba kwa nini Mungu hajajitokeza? Hebu fikiria kwamba wanatukana majeshi ya Mungu, mwenye majeshi ashambulie. Unajua huwa naishangaa sana. Yaani wanatukana jeshi la Mungu, Mungu mwenye jeshi ametulia anaangalia jeshi lake. Kwa hiyo amewaangalia, anasema wabaki watakavyo, waekae watakavyo. Lakini kuna kijana mmoja alipofika yeye tofauti na wengine, anasema sitaruhusu huyu mtu kutukana jeshi la Bwana, mimi nitapambana. Haleluya! Ametutukana ila kutushinda hata tushinda. Daudi akasema nitamkata kichwa. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Jina la Yesu barikiwe sana. Utatumia upanga wako jioni ya leo. Kwa imani utatumia upanga wako. Neno la Kristo. Na neno ninalonena ile hapa ni kushindana. Hiyo ndo neno tunayoenda kuomba nalo hapa. Watashindana lakini hawatashinda. Watashindana nami, watapigana nami, watanyendea kwa waganga, ila kunizuru hawatanizuru. Mitego yao, mitego ya magonjwa yao, ila kufa sita. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Tuimbe pamoja. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema.
Sema kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kila vita, kila vita, kila vita vilivyosimama mbele ya maisha yangu, kila vita vinavyonishambulia, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo sitavikwepa, ninavishambulia na kuvishinda, kwa sababu vita hivi vilivyoinuka, nyuma ya vita hivi kuna ushindi wangu, kuna baraka yangu. Kwa jina la Yesu ninapinga kila maneno, kila maneno ninayapinga, kila maneno ya kichawi, ya kiganga, kila mikakati yote ya kuzimu iliyosimama kwa ajili ya kunishambulia, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya shida, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo ninapinga, ninatumia upanga ambaye ni neno la Bwana. Neno linasema watashindana nami lakini hawatanishinda. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema ninapinga, sema nampinga adui yangu shetani kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, vyote walivyotangaza juu ya maisha yangu havitatimia. Piga makofi yako, omba kwa damu ya